Hapa ni katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya Iringa. Ni sehemu ambayo Maria na Consolata walikuwa wakipatiwa matibabu kwa uangalizi wa karibu. Lakini safari yao duniani imefikia tamati mahali hapa majira ya saa 2 usiku wa Jumamosi. Mganga mfawidhi Dr. Musereta Nyakiloto ametuthibitishia kuwa Maria na Consolata walifariki dunia kwa nyakati tofauti wakati wakiendelea kupatiwa matibabu.
Kati ya saa 2:30 na saa 3 wakawa wamefariki, na alianza Maria, baadaye Konso naye akawa amefariki. Na nafikiri walipishana kama dakika 10 au 15 hivi. Labda niseme tu kwamba hawa Konso of course wote wawili walikuwa wanajua na walishapata ushauri, na actually hali kama ile imekuwa ikiwatokea mara kwa mara. Kwa hiyo Konso mara nyingi alikuwa anafahamu kwamba akiona kuna mambo fulani yanatokea, alikuwa anafahamu kwamba tunakwenda sio kuzuri, na ilimchukua na kutokana na taarifa ya Daktari Okwane anamtibu, ni kweli alisema, alimwambia daktari baada ya kumwona mwenzake hali yake sio nzuri sana. Alimwambia daktari, "Daktari, ndo tunakufa hivi." Kwa kifupi walikuwa na matatizo mengi mwanzoni kabisa, kama mwanzoni mwa mwezi Januari walilazwa hapa kwetu wakiwa na matatizo ya kina mama, ya magonjwa ya kina mama, tukawa na walikuwa wanatibiwa na baadaye tukawapa rufaa kwenda Muhimbili. Sasa Muhimbili nafikiri kuna matatizo mengine zaidi ambayo yaligundulika, hususan kwenye njia ya hewa, na hayo ndio wamekuwa nayo kwa muda mrefu, hayo matatizo ya njia ya hewa.
Tayari mipango ya mazishi imeanza chini ya serikali ya mkoa wa Iringa kwa kushirikiana na walezi wa mapacha hao, ambapo mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amewaomba ndugu wa mapacha hao kujitokeza kushiriki mazishi ya mabinti hao.
Kwa bahati mbaya jana masista walikuwepo pale wakati wanafariki, lakini sista mkuu ambaye ni Sister Jane alikuwa yuko Dar es Salaam, yuko njiani anakuja ili tuweze kupanga mazishi vizuri zaidi. Lakini utaratibu utakuwa lazima tutakuwa na heshima za mwisho. Tunataka tuwaombe wenzetu wa Chuo Kikuu cha RUCU kutumia kama uwanja wao kama ikiwezekana kesho, na baada ya hapo masista wametoa pendekezo kwamba mabinti hao wazikwe Tosamaganga kwenye makaburi ya kanisa kule Tosamaganga. Kwa hiyo kwa kifupi tunamsubiri Sister Jane kabla hatujatangaza rasmi taratibu zote, ambaye anatokea Dar es Salaam anaingia leo hii jioni. Tutakuwa na kikao naye kwa ajili ya kuthibitisha utaratibu mzima wa mazishi. Tanzania kwanza wanajifunza kitu kimoja. Watoto hawa walipozaliwa walizaliwa wakiwa wameungana. Walipofika umri wa kutambua, kulikuwa na jaribio la kutaka kuwatenganisha. Wao wenyewe wakakataa. Wakasema sisi tumeshazoea, tunataka tuishi hivi. Na ndio jambo ambalo mimi nimejifunza kwamba waliamua waishi kama Mungu alivyowaleta duniani. Lakini la pili, watoto hawa walikuwa na upendo wa kipekee kabisa. Hawajawahi kumkataa mtu wala kumchukia mtu. Toka wanasoma shule ya msingi, wameenda mpaka sekondari, wameenda mpaka form 5 na 6 Udzungwa, wamekuja hapa chuo kikuu. Kwanza walibadilisha mandhari kabisa ya chuo kikuu cha Roman Catholic hapa RUCU. Kulikuwa na kaupendo fulani na watu walikuwa wanatamani sana kwenda, mpaka tukaanza kukataza watu kwenda kuwatembelea, kwa sababu kuna wakati walikuwa wanawachosha kabisa, kwa sababu kila mtu alikuwa anatamani kuwaona watoto wao, awe kiongozi awe mtu wa kawaida. Naomba Wanairinga wote na wale wana Makete kule walikotokea na wengine wote, tutakapotoa ratiba tushiriki kwa wingi katika kuwaaga mabinti hawa, mabinti ambao walikuja kwa sababu maalum na wameondoka kwa sababu maalum. Na nadhani Mungu alipanga waondoke kwa sababu maalum. Na mimi kwa niaba ya wilaya na kwa niaba ya familia tunatoa pole kwa wote waliofiwa, na kwa kweli ndugu zake kama wapo tungeshawishi wajitokeze ili nao tuweze kuwapa pole kwa msiba huu. Watoto.
Tumeweza kufika katika chuo kikuu cha RUCU ambako walikuwa wanasoma Maria na Consolata. Kubwa zaidi ni kuweza kuzungumza na wanafunzi ambao walikuwa wakisoma na mapacha hawa, kuona wao wamepokeaje msiba huu mkubwa uliowakuta hasa wanafunzi wa chuo hiki cha RUCU.
Na tumepata taarifa ya kifo chao hapo jana jioni. Kwa kweli tumepokea kifo chao kwa majonzi na masikitiko makubwa sana, kwani wametuachia pengo kubwa, wametuachia simanzi ambaye hatuwezi kujua tutaitoa vipi. Na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia hii vyuo vikuu, na watambua wale ni waamini wangu, na nilikuwa nasali nao pamoja kanisani kwa maana ya RC wa Katoliki. Kwa hiyo tumepokea pia kama kanisa kwa majonzi. Na msiba huu sisi wanaRUCU, si tu sisi wanaRUCU, lakini umekuwa ni msiba wa kitaifa pia. Jinsi ya wale wanachuo wenzetu tulivyokuwa tunashirikiana nao, na wakiwa wanaugua hospitali tulikuwa tunaona jinsi ya kuweza kushirikiana nao kwa namna moja au nyingine. Nadhani hata mpaka sasa utawala unakaa kuweza kuona au kupanga utaratibu wa mazishi ya hao ndugu zetu Consolata na Maria. Kwa wale tumejifunza uvumilivu kwa kipindi chote ambacho tumekuwa nao, walikuwa wavumilivu katika mambo mengi sana. Tumejifunza hilo, lakini pia ushirikiano pamoja na mazingira yao waliokuwa nayo, lakini walipenda sana kushirikiana na wanachuo wenzao.
Tulivyokuwepo nao hapa, kwa kweli waliweza kabisa kuishi katika imani kama Wakristo. Kwa kweli walishiriki vizuri sana, lakini pia naweza nikasema walikuwa waombezi wakuu sana. Hata kuona chuo chetu hiki kinawapokea haikuwa kazi rahisi. Kwa kweli tuwaombee sana hawa ndugu zetu hata huko waliko. Basi kama kuna mahali waliteleza, kilichobaki ni sisi wenyewe kuwaombea waweze kusamehewa pale ambapo waliteleza.
Pamoja na kuwaombea pumziko jema marehemu hao, Rais Dr. Magufuli sambamba na ujumbe wake wa rambirambi ametoa shilingi milioni 5. Hiki ni chumba cha wagonjwa mahututi na hiki ndicho kitanda ambacho wamelala hadi siku yao ya mwisho Maria na Consolata. Tuwaombee mabinti hawa ambao walikuwa na ndoto za kwenda mbali zaidi, wapumzike kwa amani. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.